Uchaguzi wa mawakili unatuambia kwamba tukikaa sawasawa, tukijipanga sawasawa, inawezekana vile vile kama nchi tukawa na free, fair, credible elections.
Okay. Kwenye tweet yako ulisema Mwabukusi anafaa na ukasema utashiriki katika kupiga kura. Unadhani ni kwa nini ilikuwa hivi?
Kama nilivyosema kwenye hiyo tweet na nimesema katika kauli zangu juu ya uchaguzi huu, chama cha mawakili katika nchi yoyote, hasa hasa katika nchi zenye matatizo ya kiutawala kama za kwetu, wajibu wao sio kwa mawakili wenzao peke yao na sio kwa wateja wao wanaowalipa peke yake. Chama cha mawakili kwa nchi kama ya kwetu kina wajibu mkubwa kwa jamii. Nchi hii ina dhulma sana, nchi hii ina uonevu sana, nchi hii ina ukiukaji mkubwa sana wa sheria, wa katiba, na unafanywa na watu wenye nguvu, unafanywa na watawala, unafanywa na rais na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na mapolisi. Nchi hii imejaa ukiukaji wa sheria. Sasa chama cha mawakili wajibu wake nje ya huo wajibu wa kuwatetea wateja wao wanaowalipa, wajibu wake ni kuweka msimamo, kuzungumzia juu ya utawala wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi inatawaliwa kwa mujibu wa sheria zilizo za haki, sheria zinazolinda haki za watu, zinazolinda maslahi ya watu. Kwa hiyo uchaguzi huu unatupa fursa ya kupata uongozi wa chama cha mawakili ambao unatambua huo wajibu huo. Na ndio maana nilisema huyu Mwabukusi, Bwana Boniface Mwabukusi, kwa kuangalia tu mapito yake, kwa kuangalia walivyojaribu kumzuia, wamemfuta, wametaka kumfunga, wamefanyia kila aina ya vitimbi, lakini amesimama imara kutetea ukweli wake, kutetea haki anayoifahamu. Sasa mtu huyu wa aina hii anastahili kuongoza chama cha mawakili katika nchi yenye changamoto za haki kama nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Amekushukuru. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri hilo swali ungemuuliza yeye ingekuwa vizuri zaidi. Manake nafikiri yeye jibu lake litakuwa sahihi zaidi.
Kuna ukaribu wowote mkubwa kati yako na yeye?
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu katika harakati. Tunakutana katika misimamo yetu juu ya haki. Na nakumbuka kwamba haki huinua taifa, na mimi siku zote nasimamia kwenye haki. Sasa tunakutana kwenye haki, na kwa hiyo kama amenishukuru kwa sababu nafikiri anafahamu kwamba msimamo wangu na msimamo wake inashabihiana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Wanasema ushindani si ugomvi ama ndicho ambacho nachoweza kusema. Huyu ni Revocatus Nguli, mmoja wa wagombea ambao walikuwepo. Tuzungumze naye kwa kwema.
Halo.
Hali inakuwaje bana?
Hali ni nzuri sana,
Kupe hongera ama pongezi?
vyote navipokea.
Uchaguzi ulikuwaje?
Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao umekuwa huru na wa haki, na kwa mara ya kwanza ni uchaguzi ambao unatoa mgombea mwenye nguvu kabisa kuwahi kutokea. Mimi kama mgombea mwenzake na yeye amepata ushindi, nimekubaliana na matokeo.
Na unampongeza mtu?
Umeona nimemkumbatia, na kwa bahati nzuri ni kaka yangu, na mimi nilikuwa nafanya utani kwamba kinyang'anyiro hiki tulipoanza tu nilikuwa mimi na yeye, wengine walikuja baadaye katika dirisha la nyongeza ya muda.
Watu walikuwa wanasema Revocatus Nguli mbone kama hayuko serious na jambo hili. Tangu mwanzo na sera zako kwenye kampeni unataja mpinzani wako tena unamzungumza kwa mazuri, na huyu Mwabukusi uliokuwa unamtaja. Hauoni kama wakati mwingine ulikuwa unapunguza nguvu yako ambayo watu walikuwa wanakuamini kwamba pengine wewe unamwamini mtu mwingine kuliko watu wanavyokuamini?
Katika kampeni unatakiwa usome upepo wa kampeni. Kama we ni mkomavu kwa mambo ya ushindani na mambo ya siasa za uchaguzi, basi unatakiwa uone mgombea ambaye unaona huyu ni mgombea anayekwenda kushinda.
Kwa hiyo mimi nilikwishaona toka mapema kwamba mgombea aliyeshinda leo alikuwa amekwisha tengenezewa njia ya kushinda. Vikwazo vingi amewekewa, mara zuiwe, mara katwe. Hiyo ni njia nzuri ya kumpa mtu mileage, na mileage amepata.
Pasi na shaka ulikuwa na vipaumbele vyako kama wana TLS wangekupa nafasi ya kuongoza chama hiki kwa miaka 3 ijayo. Mwabukusi ameshinda. Kuna mkakati wowote pengine wa kumfikishia vile vipaumbele vyako, na kama vipo ni vipi?
Na kwa bahati nzuri yeye kabla hajarejeshwa katika kinyang'anyiro hiki, mimi ndio nilikuwa naongea habari ya section 4 ya Tanganyika Law Society. Kwa hiyo yeye alivyokuja tu ameongeza tu pale manjonjo kidogo, lakini section 4 ndio ilikuwa ajenda yangu.
Wale ambao waliokuwa wanakuunga mkono unawaambia nini sasa?
Mimi mwenyewe nitafanya naye kazi vizuri tu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu sasa. Kwa hiyo nadhani hata umeona kula alizopata. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida kubwa ya kufanya kazi naye. Watu wengi wanasema huyu bana na mihemuko na nini, lakini kiongozi pia huwa anapata mafunzo. Tuna watu wanapata uteuzi kuwa mabalozi, hawajawahi kuwa mabalozi. Lazima umfundishe namna ya kuzungumza, umfundishe namna ya kuvaa kama balozi, lakini umfundishe namna ya kufanya dialogue. Kwa hiyo tutamsaidia ili awe mtu anayeweza kufanya dialogue na serikali, anayeweza kufanya kazi, kufanya dialogue na taasisi za kimataifa. Kiongozi anaweza akafundishika pia.
Asante.